Ujumbe huu ni wa Yesu Kristo kupitia Mama Elisha wa Heartdwellers Africa uliochapishwa tarehe 13 Februari mwaka 2023 na kutafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Mama Elisha alianza kwa kusema, habari ndugu na dada na familia ya Heartdwellers. Nilikuwa katikati ya meza ya Bwana wakati wazo liliponijia kwamba ulikuwa wakati wa kukodi mahali, nyumba ya mpito kwa wale ambao wataitwa Ghana na kusaidia na City of God. Bado hatujaanza kujenga na tuna mengi ya kufanya mbele yetu, na sikufikiria kuwaleta watu hapa sasa hivi ingekuwa chaguo. Lakini nilihisi kusukumwa kutoka kwa Bwana kwa sababu baadhi ya waombezi na wengine walioko katika mji wa Taos, Marekani, wanakuja kuhudhuria sherehe ya uchumba wetu wa kitamaduni, na nilihisi Bwana anaweza kuwataka wakae baadaye. Hata hivyo, nilienda kwa ahadi za Biblia kuhusu nyumba fulani iliyonijia akilini mwangu. Nikapata neno pesa, ambayo inamaanisha hapana, ni ulimwengu. Kwa hivyo nilidhani wazo hili lilikuwa kutoka kwa fikira zangu za kimwili, lakini nilipoenda tena nilipata neno furaha. Nilipiga simu mahali nilipokuwa nikikumbuka na palikuwa pamechukuliwa. Nikafikiri labda ndio sababu Bwana alinipa pesa, hakutaka tupate mahali hapa. Kisha nikaenda tena kuuliza ikiwa wale wanaokuja kwenye sherehe pia wameitwa kukaa hapa Ghana. Nilipata Roho Mtakatifu. Kisha nikauliza kama alitaka tukodishe mahali pengine kama nyumba ya mpito kwao hadi tutakapoanza kujenga kwenye shamba. Nikapata neno uzalishaji. Bwana, ni mshangao gani? Sijui nianze wapi au nifanye nini. Mara Yesu akaanza kusema, kwanza wasilisha vitu hivi mpendwa kwa Derek kama kifuniko chako. Nitampa hekima, upako na upendeleo kwa habari ya wapi na mahali pa kukodisha. Sasa ni wakati wa kusonga mbele na mambo. Nimekuambia naandika moja kwa moja na mistari ya kupinda. Mambo yataendelea kutofanyika kama unavyopanga au kwa wakati wako ambapo umekusudia. Kuna njia ninayokuongoza na hiyo ni kwa kuniamini kama kipofu na kujiachilia, mdogo wangu mpendwa. Najua ardhi haiko tayari kuhusiana na upendeleo wako. Ninajua kwamba wewe na Derek bado mna tofauti katika maoni na mafundisho. Ninajua kwamba huna riziki yote unayohitaji bado kwa mahitaji na mahitaji yote ya kujenga jumuiya, lakini una mimi na ninatosha kila wakati. Na mama yangu mzuri anakuwekea fursa nyingi zilizochaguliwa na kukubalika kwa ajili yako. Niliendelea kuwaza, Bwana, siko tayari na yale yote yanayohitajika kwa kuendeleza ujenzi wa jumuiya ya City of God. Sina chochote, hakuna kitu kabisa. Yesu akijibu mlolongo wa mawazo yangu alisema, sifanyi kazi kwa njia hiyo katika nafsi yoyote. Sio lazima uwe na vyote unavyohitaji ndiyo uanze kujishughulisha. Badala yake uwe kinda na mimi kama mama bata nikiongoza katika mito na maji tulivu ambayo yatakuongoza kwa mapenzi yangu kwa ajili yako. Bibi harusi wangu wengi sana wanayo akilini mwao jinsi ninavyopaswa kufanya mambo. Wengi sana wanashuku na kuwa na imani ndogo ya kutoka kwa ujasiri na kuamini neno langu, hata kama halina maana. Nimewaambia hapo awali na inabidi nirudie.
Ninakufanya wewe kuwa kielelezo cha ajabu kwa wote wanafunzi wa kweli. Bibi arusi ambaye ametolewa kwa utii wa kipofu wanapoona mikono yangu mizuri ikishona kitambaa hiki kiitwacho maisha yako. Wote watahamasishwa kunifuata na kuniamini mimi kwa moyo wote ninapowauliza kufanya lisilowezekana au kuchukua hatua inayoonekana kutatanisha. Watakumbushwa jinsi nilivyokuongoza na imani yako kuu na imani kwangu ambayo ilikuongoza kwenye mwisho uliotarajiwa. Mengi yanabadilika na mabadiliko zaidi yako kwenye upeo wa macho. Kwa kweli, chukua maombi yako kwa ajili ya safari yako ya India kwa uzito. Utaona uongofu mkubwa na mwanga kutokea katika Derek. Atarudi akiwa mtu aliyebadilika na kubadilishwa katika kila maana ya neno. Ninyi pia hamtarudi vile vile, bali mkiwa mmeburudishwa, mkitiwa nguvu na kuimarishwa kwa ajili ya kazi niliyowaamini ninyi wawili. Hatua zinazohitajika kuchukuliwa kwa ajili ya jumuiya ya City of God zitaanza kutokea haraka wakati nyote wawili mtakaporudi. Kwa hivyo, kuwa wazi kwa uvuvio wa Roho wangu na maagizo yangu kwenu. Usiangalie kile unachokosa au kuegemea ufahamu wako mwenyewe, bali amini maagizo yangu ninayokupa wewe na Derek. Kujinyenyekeza kwake katika mambo yote, nami nitawaongoza nyote wawili kwa uzuri. Nimetayarisha mahali, nyumba ya mpito kwa wale walioitwa. Na kwa wakati huu nilikuwa nikifikiria, kwa nini angefanya wengine waje mapema kabla hatujaanza chochote? Yesu akajibu, na mnawahitaji hapa ili kuwaunga mkono katika maombi. Kazi itaanza polepole mwanzoni, lakini bado wanahitajika nchini Ghana kwa wakati huu. Kila kitu ninachofanya au wakati wangu wote ni kuandaa na mafunzo. Kama ulipokuja mlimani Taos, Marekani, kama walivyofikiria labda kabla ya wakati, ulikuwa muhimu sana kusaidia kuanzisha jumuiya, kuwajenga Mama Claire na Padre Ezekiel katika ujasiri na imani, ukiomba nyuma, ukiinua huduma. Kwa sababu ya kile nilichokuongoza ukawa msaada mkubwa katika jamii, mara watu zaidi walianza kuitikia wito. Ndivyo nitakavyokuwa nafsi hizi. Wale wote wanaojibu na kukaa watakuwa msaada mkubwa ambao unaweza kutegemea. Kila siku kutakuwa na masomo ya kuwakuza katika wema na katika upendo. Kupenda kazi, kunipenda mimi na kuwapenda watu wa Ghana ni muhimu sana mpendwa. Kwa wale niliowaita, watahisi mvuto mkali mioyoni mwao kuwa ni wakati. Waombee mdogo mpendwa, wote waitikie. Hatimaye kuachilia uhusiano na familia kwa wapendwa kwa mapendeleo yao wenyewe, mawazo na kuruka tu ndani ya bahari yangu ya kina ya imani. Ninapowaongoza kwa mkono kutoka Misri yao hadi kwenye nchi ya ahadi, bila kuchukua chochote kwa ajili ya safari, lakini kuniamini mimi, wakati huo huo kutoa kila kitu kwa ajili ya safari yao mbele. Changamkia na mwaminifu kwa yote niliyokupa kufanya na kuniamini mimi, ni wakati umefika. Asante sana familia kwa msaada wako na maombi na dhamira yetu ya jumuiya ya City of God. Hatimaye Baada ya miaka 3.5, wito unakuja kwa wale wanaohisi kuitwa Ghana. Kwa wengine unajua wewe ni nani. Wengine mwito unaweza kuwa umekuja baada ya kusikia ujumbe huu. Ikiwa ndivyo, tafadhali nenda kwa tovuti yetu www.heartdwellersghana.org na ubofye ukurasa wa nyumbani Wamishonari wa Upendo. Huku utapata ombi rahisi la kujaza ili tuweze kukufahamu vyema na kubaini ikiwa umeitwa Ghana. Bado tunatetea usaidizi au mchango wa gari la huduma, na sasa watu wakija itathaminiwa sana na hakika itahitajika kuzunguka. Kiasi chochote kitakuwa baraka, au ikiwa unahisi kuongozwa kutoa gari hiyo itakuwa nzuri. Unaweza kupata kufutiwa kodi kwa mchango wako kwa kuwa sisi ni shirika lisilo la faida. Mungu akubariki familia. Derek, Yesu na mimi, asanteni sana kwa msaada wa uaminifu katika safari hii.